Na nikaambiwa, oh, kwa sababu ya ile mambo iko Iran, iko wanaume walikuwa already wameanza kupanga mabilioni ya pesa ile watapora wa Kenya. Ati walikuwa waongeze bei ya mafuta hii weekend. Ati waanza kuambia Wakenya maneno ya Iran. Nikawaambia story ya kudanganya Wakenya ilikwisha. Na nikawaambia maneno ya mafuta ambayo iko Kenya saa hii, mafuta ya Kenya ilikuja kabla ya maneno ya Iran ianze. Nikawaambia mkiongeza mafuta mtaeleza Wakenya maneno. Na pia mkieleza Wakenya maneno, nikawaambia hata mimi nitawaeleza Wakenya. Nyinyi ambao mnafanya biashara ya government to government na mafuta ya Saudi Arabia, na nikawaambia mkiongeza hata shilingi moja, Wakenya watajua nani anachimba mafuta ya Turkana, kwa sababu wako hapa, ni Mkenya mnaonaga kwa TV kila siku. Wakasema hawaongezi bei ya mafuta this time. But I also want to tell them this. Munisikize vizuri. Whether you bring down the price of fuel or not, hii maneno ya wizi ya mafuta ya Turkana, hiyo maneno lazima iishe na ikwishe kabisa. Viongozi hawezi kuwa ati mnachaguliwa kuongoza Wakenya. Ati wewe umechaguliwa kiongozi uongoze. Alafu Kenya inavumbua mafuta. Mafuta yenyewe ni yako. Sasa unataka ujengee reli yako, kutransport mafuta yako. Na unasema mafuta ni ya Kenya. Hiyo mafuta urebrand, uweke jina yako hapo, kwa sababu hiyo mafuta ya Turkana ni yako wewe mwenyewe na unajijua. Na uachane na biashara hii mingi mingi kila wakati hapa, kila wakati hapa. Wakati ya kuongoza Kenya ni saa hii, sio biashara. Ati sasa tunaongea na Wakenya saa hii, simiti yote mlikuwa mnajua. East African Portland Cement amechukua. Bamburi Cement iko hapo ndani. Ati simiti Kenya ulikuwa unaenda kununua ati yo, wacha nichukue hii ya Portland, sitaki hii ya Bamburi. Yote sasa iko kikapu moja na iko na mtu anasema ni wa Tanzania, lakini huyo mtu sio wa Tanzania, huyo mtu ni Mkenya na mnamjua. Sasa wamechukua mambo ya media, media ambayo inafaa kuwa inaangalia democracy. Ya kwanza wakachukua gazeti moja, wakachukua, kuna mtu anaitwa Patrick Quarcoo. Patrick Quarcoo alikuwa ameanza kampuni inaitwa Radio Africa. Wamechukua hiyo yote. Nation Media Group ambayo ilikuwa ya Aga Khan. The same same person purporting to be a Tanzanian, mwenye tu bado amechukua.